Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi Kareen?
Uko poa?
Niko poa.
Aha.
Umependeza kinoma. Umesafanya kama kumchukua juu mpaka chini hivi. Da, umewaka kinoma.
Asante sana.
Hongera.
Thank you.
Wewe unatumia muda gani yani mpaka unamaliza kujiangalia kwenye kioo unasema sasa hivi naweza kaenda kwenye show?
Yaani mimi mpaka watu wananishangaa. Mimi namzidi hadi mwanaume kuvaa. Navaa dakika kama 10 tu zinanitosha, navaa haraka haraka. Sema labda ile tu kupamba pambwa nini ndio itachukua muda, lakini otherwise safi, yani faster tu.
Umeongeza idadi ya wanawake ambao wanafanya muziki. Umejipanga vipi kukumbana na hili, kwa sababu kuna story nyingi sana kwamba watoto wa kike wao wanakutana vigumu mpaka inasababisha wanashuka kwenye game.
Well, kikubwa ni kukaza tu, mimi naona, na kuweka juhudi na pia kutokujisahau. Yeah.
Unakutana na changamoto gani sana kwenye muziki ambao umeshaingia this time?
Changamoto zile zile za upcoming artist, yani bado kuaminika na watu, unajua huyu naye msanii mpya bwana atafanya nini bwana, unajua zile kukubalika na watu na nini. Kwa hiyo you need to put a lot of efforts watu wa kuamini kwamba kweli we mtoto anaimba bwana, yeah, na vitu.
Baba akasema mimi kummanage bwana, Haikukudisappoint.
Hapana, nilielewa kwa sababu tulikuwa tutaki kuweka ile concept ya watu kwamba nafanya mziki kwa sababu ya influence yake. Kikubwa ndio hicho. Kwa hiyo tukaelewana tu kwamba utakaa kwenye usimamizi ambao utakuweka vizuri, lakini mimi sitaweza kusimamia.
Dad ni mtangazaji tena wa media kubwa sana Bongo. Haijakusumbua kwenye media nyingine labda yule mbona babake anatoka sehemu fulani, haijakusumbua?
Hapana, mimi haijawahi kunisumbua. Nimeenda media zote na wote wamenipokea vizuri sana.
Msanii gani anakuinspire sana?
Kuna Rihanna, kuna Beyonce.
Na kibongo bongo?
Kibongo bongo haisemi najiinspire mwenyewe, sijui.
Hamna hata mmoja kweli?
Mi mwenyewe kwa kweli. Mi mwenyewe najitosheleza kujiinspire, kwa hiyo najiinspire.
Msanii gani ambaye ukimwangalia unasema yule anisumbui kabisa yani. Yaani yule hata nikisimama naye hivi, lakini si tunaamini ni mkubwa.
Wasanii wote wakubwa mi naona wanafanya vizuri, na wasanii wote wakubwa ambao ni wa kike ambao wapo sasa hivi wana trend vizuri. Mimi nilikuwa fan kabla sija msanii na nilianza usanii kwa sababu yao. Kwa hiyo wote naona nawaheshimu kwa sababu wamenitangulia kikazi.
Una misingi gani kwenye mahusiano yako na kazi zako?
Mimi ni mtu wa kusahau sahau sana sana. Kwa
Unaweza kuta umemsahau tu una edit nayo.
No, yani vitu vyangu kwa hiyo kabla sijalala napenda nivipange kabisa kwamba kesho natakiwa nifanye hichi na hichi na hichi, la sivyo nasahau. Kwa hiyo kikubwa ni kuvinote down tu kwanza.
Good. Mapokezi ya watu baada ya kuona umeachia ngoma yako ya kwanza yalikuwaje?
Of course ngoma ya kwanza haikupokelewa sana kama ya pili, na hisi hata awareness ya watu ilikuwa ndogo, lakini ilipotoa ya pili sasa ndo watu wamekuja na feedback nzuri, wamenipokea vizuri, hawajaamini kumbe unajua kuimba, kwa na vitu kama hivyo.
Kuna changamoto nyingi watoto wa kike wanazipitia, especially kutakwa na maproducer, ma DJs na watangazaji. Umekutana nayo?
Personally sijakutana navyo kwa sababu lebo yangu tayari ina studio ndani. Kwa hiyo muda wote naotaka kufanya kazi naweza nikafanya kazi, si yani unajua yani ile kibiashara na kilebo. Kwa hiyo mimi hazinisumbui. Epic Records inaitwa.
Hongera sana. Chochote cha kuambia mashabiki wako wapya ambao wamekuja sasa hivi kupitia SamMisago?
Naomba wazidi kuipokea Lawama, wa subscribe YouTube channel. Nimeweka video kali mno kwa ajili yenu ya Lawama. Asanteni sana.
Nice, asante sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.